Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA hii leo wametambulisha wakandarasi 6 watakaotekeleza miradi 7 ya ukarabati na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe katika halmashauri 2 za wilaya ya Kondoa. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi amewataka wakandarasi kwenda kutambulishwa kwenye maeneo watakayotekeleza miradi ili waweze kupewa ushirikiano wa kutosha utakaowasaidia kumaliza miradi kwa wakati.
Kupitia tarafa, kupitia kata tulizonazo, zikawatambulisha wakandarasi kule. Na hizi lazima tuwe na harmonization ya ratiba za mkandarasi, kama mkurugenzi anakuwepo au mwakilishi wake. Doesn't matter. Whoever is on the ground. Twende site, tambulisha, wananchi waelezwe. Na kama kuna kitu kinahitajika kwa ajili ya kukamilisha ule mradi ambao wananchi inabidi wakifanye, sisi tuwasemee wakandarasi kwa wananchi. Sio mkandarasi aanze, sababu mkandarasi ataonekana yeye anafanya biashara. Kaja kapewa hela, ana mradi. Unajua hii miradi yetu ilivyo jamani, na fedha za miradi zilivyo, wakati mwingine haziangalii mambo yote. Kwa hiyo ukisema mkandarasi kila kitu anunue, anaweza akashindwa kukamilisha ule mradi. Kwa hiyo sisi tunaoijua miradi, TARURA utakuwepo, sawa? Utatusaidia kuelewa mradi huu mahitaji yake, na unavyofikiri pengine wananchi wetu wachangie kitu gani, mbali na ulinzi wa miundombinu, sababu wakandarasi pia wanaibiwa, tunafahamu. Wanaibiwa simenti, wanaibiwa sijui vitu gani, nondo sijui vinaibiwa. Sasa tuwashajiishi wananchi wetu.
Kwa upande wao, wenye viti wa halmashauri zote mbili ambao wamehudhuria hafla hiyo wamewataka wakandarasi kutekeleza miradi kwa kushirikiana na viongozi na wananchi na kuwa wazalendo, kwani jambo hilo litapunguza ukakasi wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo.
Kule vijijini, hasa kule kwangu ilitokea. Kuna vijiji mnaongea na mwenyekiti tu peke yake, hamshirikishi serikali ya kijiji kwenye kuchukua yale madini, mfano mchanga au kokoto. Halafu haieleweki anafanya bei yeye kwa niaba ya serikali. Inatuletea shida sana sisi kwenye uongozi wetu mle. Maana nafikia mahali mwenyekiti anakataliwa kwa sababu inaonekana amepiga yeye. Kwa hiyo kunakuwa na shida sana. Kwa hiyo mimi ni wazi tu, mnapofika kule kama kuna vitu kama hivyo kuchukua, mshirikishe na ile serikali.
Mkasimama vizuri, mkashirikiana vizuri, msichakachue, kwa sababu msitutengenezee madaraja ya Kichina au vivuko vya Kichina. Mkatuachia madaraja ya miezi 6, mwaka mmoja, basi tukawa hatuna tena barabara. Mkawa wazalendo. Naona wengi ni Waafrika mmepewa kazi, tena Watanzania. Mkasimame kwa uzalendo. Fedha zinazotumika ni fedha za serikali. Tunahitaji baada ya hapo tukumbuke makampuni yetu kwamba sasa kumbe anaweza, sio lazima tukatafute China au Italy. Sasa sisi afika wakati tukaanza kufikiri zaidi, kumbe tukaingia ubia hata na mambo madogo madogo kama haya na watu wa nje ya nchi. Lakini nyinyi mtakapofanya vizuri, hata sisi tuko tayari kwenye vikao vya board pale Dodoma, tukasema wazao wapewa nafasi. Ni kwa mambo kama haya mkisimama vizuri.
Bi Anet Nara ambaye ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji Kondoa amewakumbusha wakandarasi wajibu wa kulipa ushuru kutokana na madini wanayochukua kwenye maeneo husika.
Kwanza tuwakaribishe wakandarasi katika wilaya yetu na halmashauri yetu, lakini nina mambo mawili. Moja, niwakumbushe wajibu wenu wa kulipa ushuru kwa yale madini mnayochukua, mchanga, kokoto, mawe, katika yale maeneo ambayo mtakuwa mkifanya hizo kazi. Lakini mbili, niwakumbushe pia kule mnakoenda kuna jamii na taasisi zetu ndogo ndogo za kiserikali, kuna shule za msingi na sekondari. Wanapowafuata kuwaomba mahitaji sio mengi, basi msisite kuwasaidia. Vinginevyo, karibuni sana, tuko tayari kufanya kazi na nyinyi.
Na sisi tunaahidi kuwa tutajaribu kufanya kazi kwa wakati bila kuchelewesha miradi yote ili kusudi ile value for money iweze kupatikana. Labda katika maongezi jinsi nilivyokusikia mkuu wa wilaya umeweza kuelezea kuwa nia ni kusaidiana pande zote mbili, lakini sisi miradi yetu kwa bahati mbaya, miradi ya barabara yote Iko exempted na kodi zote za material tunayotumia kwenye kazi. Kuanzia mchanga, mawe, kokoto, yani na changarawe. Lakini tunapokuja kwenye utekelezaji tunakutana sasa na hizi sheria zinazokinzana. Unakuta mkurugenzi naye anahitaji ushuru na sisi huku hatuna kitu kama hicho kwenye miradi yetu. Sasa sisi tulichokuwa tunaomba sisi kama wakandarasi, hebu jaribu kukaeni mkiangalie, kwa sababu sisi tunakuja tu kutekeleza miradi kwa ajili ya faida ya wananchi. Sisi kimsingi hatukai kule, wanaokaa kule ni wananchi na mawe ni ya kule kule na kila kitu. Sasa kwa vile sheria labda sisi imeturuhusu kufanya hivyo, hebu msituumize kama ulivyokuwa unasema, mwisho wa siku tukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hilo mkae mlitafakari, muone miradi yetu ya barabara mtaisaidiaje. Miradi iko mingi ya serikali inatofautiana kwenye mambo ya kodi kodi haya. Kwa hiyo miradi ya barabara mimi ndio nayoiongelea ambayo imepewa msamaha wa kodi. Kwa hiyo mtusaidie kwenye hilo muweze kuliangalia.
Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Kondoa inahudumu mtandao wa barabara za halmashauri ya mji Kondoa na halmashauri ya wilaya ya Kondoa wenye jumla ya kilomita 1025.75. Kati ya hizi kilomita 364.63 zipo katika halmashauri ya mji Kondoa na kilomita 661.12 zipo katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Kutoka wilayani Kondoa, hii ni One Step Media Habari. Jina langu ni Mshenga the Host. Asante na kwaheri kwa sasa.